Neno la Mungu linasemaje? Yohana wa kwanza 1 mstari wa 9. Aliyepaona hapo some. Wengine atafunua Ibrania 4:16. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Anasema
Kulikuwako nuru halisi.
Yohana waraka wa kwanza, sio Yohana Injili. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Alafu mwingine atafunua Ibrania sura ya 4 mstari wa 16.
Waraka wa kwanza Yohana sura.
Twende sasa hapo chapchap tumalize. Sawa. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Natosha. Kama unaona sasa unahisi kwamba bado shetani anakushika katika hilo eneo, lazima uirudie Biblia. Kabla tujaenda kwa Ibrania, anasema katika Yohana, tukiziungama sisi dhambi zetu, yeye ni mwaminifu. Mtu mwaminifu ni mtu ambaye akisema jambo lake anatenda kama alivyosema. Uaminifu hauji kwa mtu ambaye ni mjanja mjanja. Uaminifu hauendi kwa mtu ambaye ni muongo muongo. Uaminifu hauendi kwa mtu ambaye anabadilika badilika. Lakini uaminifu unaenda kwa mtu ambaye akisema neno lake lazima alifanye. Sasa neno hilo anaitwa yeye ni mwaminifu na wa haki. Anasema tukiziungama, yeye ni mwaminifu. Sio ukiziungama mchungaji Peter ni mwaminifu, ukiziungama mchungaji Samueli ni mwaminifu, ukiziungama mchungaji si Mathayo ni mwaminifu, ukiziungama mchungaji Paulo si ni mwaminifu. Hapana, anasema tukiziungama, yeye Mungu ni mwaminifu na ni wa haki, hata atuondolee, kwa sababu sisi ndio tumeweka kwa kudanganywa. Mungu kazi yake anaondoa kwa uaminifu wake. Anasema pili, anatusafisha na udhalimu, yale yanayoonekana kwetu, yale yanayosimama kwetu, yanayochafua taswira yetu, yanayochafua ibada zetu, yanayochafua akili zetu, yale yanaitwa udhalimu. Bwana anasema atayaondoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtumishi wa Mungu mmoja alihubiri wa kimataifa, wale wafuatiliaji, akahubiri watu wakaokoka, akaenda sijui wapi kwa baragani, akakamatwa kwa uzinzi. Haleluya. Huduma ikaharibika. Akaenda mbele za Bwana, Baba nisamehe, mambo yameharibika, mambo nimefanya, Mungu nimetenda. Mungu Bwana kama kawaida anasema yeye ni mwaminifu na ni wa haki, hata atuondolee na nini? Na udhalimu. Haleluya. Yes. Kaa tu hapo. Haya haya. Ongea na mzee wa kanisa. Unaona, anasema kwamba yeye ni mwaminifu nake hata atuondolee. Kwa hiyo mhubiri pamoja na kwamba alihubiri kwa kipindi kirefu, akafanya kwa kufanya kwa kipindi kirefu, lakini baadaye alikwenda akaanguka katika ulimwengu wa roho, na huduma ikatikisika, huduma ile ikayumba, ikagaagaa, ikataka kufa. Akaingia mbele za Bwana akasema, Bwana, kwa sababu wewe ni mwaminifu na ni wa haki, hata utuondolee uweze kutusafisha na udhalimu wote. Akalia pale. Biblia inasema ya kwamba Mungu alisikia kwa sababu ni mwaminifu. Haleluya. Akaondoa ule udhalimu. Yule mhubiri alipokuja kusimama kuhubiri Injili, nguvu iliyokuwa ilikuwa kubwa kuliko ile ya mara ya kwanza. Haleluya. Mahubiri yake yalikuwa ni makubwa kuliko yale ya mara ya kwanza. Kishindo chake kilikuwa ni kubwa kuliko kile cha mara ya kwanza. Na ndio maana anasema katika Yohana kwamba yeye ni mwaminifu na ni wa haki, hata atuondolee na udhalimu wote. Ibrania 4:16 alipoona some.